Huyu dada ni tomboy. Huyu dada akikutaka msebaba hauchomoi. Jina lake anaitwa Bisola. Bisola akikutaka anakuganda kinoma. Hii leo anamganda huyu mchizi anaitwa Chris. Bisola amemgharamia kila kitu Chris, lakini Chris anamkataa tomboy. Bisola akiwa kwenye lifti analia kinoma. Mara ghafla anakuja huyu msela anaitwa Bradi. Bradi ilikuwa inasadikika hasimamishi, lakini baada ya kumwona Priscilla analia, hii leo ikichuma Bradi kinasimamisha mnara na wapo kwenye lifti mzee, halafu watu kibao. Mara ghafla kuna jambo wanalifanya na watu wanatazama. Mchezo mzima huu hapa, utazame. Mambo vipi? On the street they calling me Roboti Dim. Lakini pia usisahau kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kubonyeza button ya subscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ni kitu gani ambacho umeshaambiwa sana kina madhara lakini wewe hauwezi kabisa kukiacha? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na hili zigo linaitwa HEART BUDGET, jipya kabisa, nalifungua kutokea kwenye makaratasi na lileta kama ifuatavyo. Karibu. Filamu inaanza inamuonesha huyu dada. Dada ni tomboy, jina lake anaitwa Bisola. Mara ghafla mpenzi wake anatoka tayari kabisa kuelekea kazini, lakini huyu tomboy anamwambia mpenzi wake, oya mwanangu sana unyama mwingi mpenzi wangu, inakwaje mwanangu, twende zetu kazini au sio, tuondoke baba. Lakini mara ghafla huyu mpenzi wake Chris anamwambia tomboy, embu tuachane, mimi sasa hivi siwezi kuwa na mwanamke kama wewe, jiangalie ulivyo. Lakini tomboy anasema hapana, anamganda kinoma Chris. Chris, mimi na wewe tumetoka mbali ujue, alafu unataka kuniacha kimazingira gani, namna gani, vipi hizi mbanga, mbona kama mimi sizielewi? Chris, mimi na wewe tumetoka mbali, sasa kwa nini Chris unataka kuniacha? Chris, mimi nimekugharamia kila kitu, nimekutafutia mpaka kazi kwenye kampuni, alafu leo eti unataka kuniacha hivi? Chris, no, usinifanyie hivi. Lakini huyu msela Chris hajali, anakamata mabegi na anaondoka hapa mjengoni, anamwacha Bisola, wakati Bisola ndio amemgharamia Chris kwa kila kitu. Basi upande wa pili kuna hiki chuma. Hiki chuma kinaitwa Bradi, na Bradi yuko na mama yake, na mama amepewa taarifa kwamba inasadikika mwanae ni upinde. Huyu mwanae wanaume wenzie wanamlamba kinyeo, na mama analalamika kinoma, mwanangu Bradi, kwa nini hauowi? Miaka 40 ndo hiyo, na nimesikia taarifa kwa kina mama Juma, mwanangu nasikia unalambwa kinyeo. Hizi taarifa nimezisikia mtaa wa pili. Mwanangu una shida gani wewe? Yani ili toto astakafil walai. Sasa mwanangu Bradi, mimi ninachotaka utafute mke na uniletee wajukuu hapa. Tabia za wanaume wenzio kukulamba mimi sipendi. Basi chuma Bradi kinafunga safari, kinakuja kwa mwanae, kina mchana. Sasa hivi bi mkubwa ananiganda kinoma, anasema nitafute demu. Lakini mwanangu, bi mwanao nina vipengele ujue. Mimi nikiwa na demu mwanangu mnara hausimami. Yani sijui nifanyeje mwanangu. Oya, yani na vipengele kinoma, na bi mkubwa anataka nioe, sijui itakuwaje. Basi Bradi akiwa na mwanae anaendelea kugonga pombe, huku upande wa pili kwa huyu dada Bisola. Bisola yuko na huyu ndugu yake anaitwa Nicole, wanazungumza na Nicole. Baadaye anaaga anaondoka, na baada ya kuondoka anafunga safari, anakuja kwa mama yake na Bradi. Kumbe mama yake na Bradi anataka mwanae Bradi amuoe Nicole. Hii leo anakuja kuwakutanisha kati ya Bradi pamoja na Nicole, hao wawili wawe kwenye mahusiano, na mama anawaacha hapa ili hao wawili waingie kwenye mahusiano, na mama yake na Bradi anaondoka. Sasa huku upande wa pili kwa huyu tomboy Bisola. Bisola anafunga safari, anakuja hapa kazini kwa mpenzi wake Chris, anamfosi kinoma Chris awe kwenye mahusiano na huyu tomboy, lakini Chris hataki. Tomboy anamlazimisha kinoma Chris, na Chris hamtaki tomboy, anamwambia mimi nataka kuwa na mwanamke ambaye anavaa kiwanawake, sitaki kuwa na mwanamke tomboy kama wewe, mimi naondoka, achana na mimi.
Tomboy wa watu amemgharamia kila kitu Chris. Leo hii anaachwa, anaumia kinoma. Basi upande wa pili kwa chuma Bradi ikabidi watoke out na huyu dada Nicole, na baadaye wanapata chakula kwa pamoja. Lakini baada ya chakula hiki chuma Bradi hakitaki shobo na huyu dada, kinaondoka kwa sababu kinahofia mnara wake usimami, na chuma Bradi kinahofia kuaibika. Basi kinafunga safari, kinarejea nyumbani kwa mama, na mama anashangaa, halafu umewahi kurudi nyumbani, kuna nini kinaendelea? Lakini hiki chuma Bradi hakimwambii mama yake ukweli na maisha yanaendelea. Huku upande wa pili ni kwa huyu Tomboy, na yupo na huyu ndugu yake, na kesho Tomboy ataenda kazini na huyu ndugu yake Nicole. Lakini mama anawashauri, hivi wewe Tomboy, kwa mwonekano wako hivyo utaendaje kazini hivyo kesho? Jione ulivyo, embu kuwa kama wanawake wengine, yani umekuwa haueleweki Biasola, sasa utaendaje kesho kazini? Embu jaribu kubadilika, yani sijui hata ukoje. Basi Tomboy anakubali na kesho atabadilika, ataenda kazini. Lakini siku ambayo inafuata, huyu Tomboy amevaa kihuni kinoma na anajipiga maselfie akimsubiria Nicole waende kazini. Nicole anakuja anashangaa, kwa hiyo Biasola unataka twende kazini na hivyo ulivyovaa, si ndio? Basi baadaye kweli wanafunga safari wanaelekea kazini. Tomboy akiwa kazini anamwona Chris anamganda, lakini Chris anamwambia sasa hivi nina mpenzi wangu huyu hapa, embu achana na mimi. Da, Tomboy inamuumiza kinoma. Basi anapanda lifti kuondoka hapa kazini, na kwenye hii lifti hiki chuma Bradi kimepanda pia na kinamwona huyu dada Biasola analia. Hiki chuma kinamwonea huruma na hiki chuma huwa akisimamishi, lakini hii leo kinasimamisha mzee. Basi siku ambayo inafuata chuma kinakuja kwa mwanae kinamchana, oya mwanangu, kuna dem nimemwona kwenye lifti mpaka nimesimamisha, huwezi kuamini. Basi hiki chuma Bradi kinaanza kumchunguza Biasola anaishi wapi, na baadaye kinakuja kujua Biasola anaishi hapa. Na kinakuja kutambua kumbe Biasola ni ndugu yake na Nicole. Basi hiki chuma Bradi kinatengeneza ukaribu na Biasola na kinaanza kupiga naye story wakiwa hapa nyumbani. Lakini kumbe Bradi anakuja hapa nyumbani kwa Nicole, na tayari Bradi ameshaanza kumpenda huyu Tomboy, na huyu Tomboy ndiye ndugu yake na Nicole, na Nicole hajajua kumbe mpenzi wake Bradi anampenda Biasola huyu Tomboy. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Nicole anaendelea kuwa karibu na Bradi, lakini kumbe Bradi anampenda Biasola. Basi siku zinavyoendelea kusonga mbele, Biasola pamoja na Bradi wanaendelea kuwa karibu, kwenye gari wanapanda pamoja, wanafurahia kinoma kati ya Biasola pamoja na Bradi. Bradi anakuja kumsimulia rafiki yake kwamba anamuelewa kinoma yule Tomboy. Oya mwanangu, yule Tomboy huwezi kuamini, amesababisha mnara wangu unasimama mwanangu. Da, mimi namkubali kinoma. Basi Bradi akiwa kwenye gari anaendelea kwa jirani na huyu Tomboy, na baadaye anarudi nyumbani akiwa anapika, ana furaha kinoma mpaka mama yake na Bradi anashangaa, anamwona mwanae anafurahi kinoma. Basi mama yake na Bradi anafunga safari, anakuja kwa Nicole, anamwambia Nicole, nimemwona mwanangu Bradi sasa hivi ana furaha kinoma, asante kwa kumfurahisha mwanangu. Kumbe anayemfurahisha Bradi sio Nicole bali ni huyu dada Biasola Tomboy. Na hii leo wanatembea mtani kati ya Biasola pamoja na Bradi. Nicole anapiga simu kwa Bradi lakini Bradi hapatikani, na baadaye Bradi anapatikana lakini hapokei simu. Kumbe Bradi anamuelewa kinoma huyu Tomboy, na wako mtani wanatembea wanaenjoy kinoma, na baadaye wanarudi nyumbani. Bradi anamuelewa kinoma huyu Tomboy. Wakiwa hapa nyumbani wanacheza huu mchezo, ni fulu kuchezeana, hawa wawili wanaburudika kinoma mzee. Lakini baadaye Biasola Tomboy anamwambia Bradi, Bradi, mimi na wewe tuna ukaribu, lakini unajua wewe ni mpenzi wake na Nicole, na Nicole mimi ni kazini yangu, unajua Nicole ni binamu yangu eh? Sasa akiona mimi na wewe tuko na ukaribu hivi itakuwaje? Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Bradi akiwa nyumbani anapika, ana furaha kinoma, na sasa hivi wanaendelea kuwa karibu na huyu dada Tomboy Biasola. Lakini Nicole kila akimpigia Bradi hampati, kila akimpigia mara kwa mara Hampati, hamwelewi kabisa Bradi kwa nini apokei simu zake. Kumbe upande wa pili Bradi anakamata simu, anampigia huyu Tomboy na wanazungumza kwenye simu. Hao wawili wanapanga wakutane. Basi kweli baadaye wanakutana. Baada ya kukutana, Bradi anamwambia huyu Tomboy Biasola anampenda kinoma, lakini Tomboy anaeleza, nilishakuwa nampenda sana Chris. Chris nilimgharamia kila kitu. Nilimgharamia kwanza usinikumbushe machungu. Yaani nyie wanaume sijui nawaonaje. Baadaye Chris akaja kuniacha. Kila mtu ananiambia mimi nibadilike. Shangazi yangu na familia yangu sijui wananionaje. Halafu wewe unakuja kuniambia unanipenda leo Bradi. Embu achana na mimi, unaniongopea. Lakini Bradi anaeleza kwamba hapo nyuma mimi mnara wangu ulikuwa hausimami, na baada ya kuwa chombo ilikuwa haisimami, nilikuwa naaibika kinoma, nilikuwa naonekana kama kituko, wasichana wakanidharau. Lakini tangu niko na wewe Biasola, sasa hivi huku kwenye suruali mambo ni utamu kunoga, yani nikiwa na wewe chombo inasimama kama mnara, na ndio maana nakueleza ukweli, mimi nakupenda Biasola. Basi baadaye wanakubaliana hao wawili watapendana, na ile wanaagana wanakumbatiana. Ha, mara ghafla mambo ipo huku, huyu dada Nicole anamfuma Bradi, anamkumbatia huyu kazini yake, huyu binamu yake Biasola, na Nicole anaumia kinoma, anamwambia Bradi, Bradi, kumbe ndio michezo yenu na binamu yangu ndio mnachokifanya eh? Sasa tutaona. Tutaona. Basi siku ambayo inafuata, huyu dada Biasola anafunga safari, anakuja kazini. Ile kufika kazini kwa Nicole, Nicole anamlamba kibao kimoja hivi Biasola. Ile Biasola anashangaa, mbona umenipiga? Nicole anamwambia Biasola, umenibia bwana yangu, embu toa makalio yako hapa. Sasa hivi kazi hauna, kamata hii document ya kufukuzwa kazi, sitaki kukuona hapa kwenye kampuni. Basi Biasola anarejea nyumbani akiwa anaumia kinoma, lakini Bradi anakuja kwa Biasola, anamtuliza na kumwambia Biasola anampenda kinoma, Biasola asiumie. Basi baadaye Nicole anafunga safari, anakuja kwa mama yake na Bradi anamweleza, mama, mwanao Bradi hata hayupo kwenye mahusiano na mimi. Mwanao kumbe kilichokuwa kinampa furaha ni binamu yangu Biasola, ndio alikuwa akimpa furaha Bradi, na Bradi sasa hivi hanitaki, anampenda Biasola. Lakini huko nyumbani Biasola yuko peke yake, anaumia kinoma, na baadaye anaondoka. Bradi anampigia simu Biasola, hampati, anakuja kumwangalia hapa nyumbani, mara ghafla hayupo, na Bradi anampenda kinoma Biasola, lakini hajui Biasola kaondoka kaenda wapi, na akimpigia simu namba ambayo anapiga haipatikani. Da, Bradi anarejea kwa mama, anaumia kinoma. Bradi hayuko sawa. Bradi anamisi kinoma Biasola. Bradi anamtaka yule tomboy Biasola, na anamwambia mama mnara wake ulikuwa hausimami, na sasa hivi baada ya kuwa na Biasola mnara wake unasimama. Na baadaye mama pamoja na Bradi wanamwita Nicole, wanamweleza ukweli. Bradi anampenda kinoma Biasola. Biasola ndiyo alisababisha chombo ya Bradi inasimama, na basi huyu tomboy Biasola ameondoka na yupo huku nje ya mji kabisa. Biasola anamisi kinoma Bradi na Bradi anamisi kinoma Biasola. Hawa wawili kila mmoja yuko mbali. Basi baadaye mama yake na Bradi anafunga safari, anakuja kwa Biasola, anamwambia Biasola, we ni mpenzi wake na mwanangu. Basi kweli mama anamchukua Biasola na kumbadilisha. Biasola sasa hivi sio tomboy tena. Biasola amependeza kinoma, na Biasola pamoja na Bradi wanakutana tena na wanapendana, na hawa wawili wanafunga harusi na ndoa yao inakuwa ina furaha kinoma, na basi wanaendelea kuburudika, na ili penzi linakuwa linaburuda kinoma, na ili penzi halina vipengele vipengele, labda ulete wewe mtazamaji tajiri. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza, eti ni kitu gani ambacho unaambiwa kina madhara sana, lakini wewe kwako imekuwa ni ngumu kinoma kukiacha. Na hii ni comment ya kwanza. Huyu anaitwa Amani, anasema kuvaa vizuri na madem. Big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Siombwa kutoka nchini Kenya, anasema nilishaambiwa nijitunze na mama yangu, kwenye mapenzi kuna madhara, lakini sasa siwezi kukaa mbali kila kukicha we, ila ninaye mmoja, sio wengi, najua mnawaza vibaya. Haya, big time kwako Siombwa. Na huyu anaitwa Sheila, anasema sigara siwezi acha. Big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Safari Photo, anasema tu blaza roboti, Kula vitu vya utamu ndio vinaleta madhara. Ukitaka kunipata niko USA. Big time kwako Safari Photo. Na huyu anaitwa Calvin anasema tu on the street they call you Roboti. Roboti, mimi naitwa Calvin kutokea Beni. Kusema ukweli najua madhara yapo, ila hii kitu bangi ye hawezi kuacha weed. Anasema ina steam fulani hivi hata bia haingii. Haya, big time kwa comment yako Calvin pia. Huyu anaitwa Wazungu TZ, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Monica anasema tu tam sana, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Blandina anasema kula chips kila siku. Na huyu anaitwa Mary anasema safi sana DJ. Na huyu anaitwa Mavoe JR anasema bana, kukimbiza chombo tunapokuwa zaidi ya madereva watatu kwenye msafara mmoja, kwa kweli siwezi kuacha, maana huwa anapenda kuwa namba moja anytime. I am the best of all time Robotingwa. Haya, big time kwako Mavoe JR. Na huyu anaitwa Helga, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Brinda anasema kula chakula yenye mafuta nyingi pamoja na mayai, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Daniel, big time kwa comment yako pia Daniel. Na huyu anaitwa Nelson anasema kunywa chai yenye sukari nyingi na kunywa uji wenye sukari nyingi, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Dogol, haya, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Kwisi anasema tu jamani nimependa. Na huyu anaitwa Evodius kutoka Kagera anasema mimi ni swala la mapenzi. Na huyu anaitwa Elizabeth anasema pombe jamani. Na huyu anaitwa Mideko TZ anasema kuacha kupita na wake za watu, da, hicho kipengele nimejitahidi kukwepa lakini ndio kama nawaita waje. Haya, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Amena, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Elizabeth pia, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Baharia Nguyeko kutoka Gungu Masanga Kigoma Town anasema Roboti ulipo nipo, big time kwa comment yako Baharia Nguyeko. Na huyu anaitwa Alizikisa ameweka tu hizo kopa I see you. Na huyu anaitwa Bukayo anasema kuacha pombe. Na huyu anaitwa Fatuma Juma, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Aisha anasema mimi nakupenda, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Irene, big time kwa comment yako Irene pia. Na huyu anaitwa Jimmy anasema mapenzi kuacha ngumu. Na huyu ana jina la Kiarabu anaweka tu hizo emoji, big time kwake. Na huyu anaitwa Top anasema tu kula bila kinga, elewa neno kula. Na huyu anaitwa Shebi anasema tu weed. Na huyu anaitwa White anasema tu pombe. Na hii ndio comment ya mwisho kwa siku ya leo, lakini kama hujadondosha comment, embu dondosha comment yako hapo chini, niambie ni kitu gani ambacho ushaambiwa kina madhara sana, lakini wewe imekuwa ni ngumu sana kukiacha. Na comment yako nitaisoma live on your big screen kwenye next review. On the street they calling me Roboti. Lakini pia usisahau kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia. Tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye. I'm out here guys.